Naamini una furaha, ninaamini una amani, na nyuso yako inaonyesha una furaha kuwepo mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Majina yangu ninaitwa Deusdedit Pius. Mimi ni mzee wa kanisa, niko pale FPCT Bethania, tunamtumikia Mungu mahali pale. Kichwa cha ujumbe wa leo, kama kuna mtu anaandika, kinasema akili za mwenye haki zilivyo. Akili za mwenye haki zilivyo. Ndugu zangu, tunapompa Yesu maisha yetu kama mama alivyofanya leo kwenye ibada, Biblia inathibitisha tunahesabiwa haki. Na tunapohesabiwa haki, akili yetu na wasiomjua Mungu, akili zetu zinatofautiana. Na wakati mwingine umejidharau, lakini nataka nikutie moyo, ukiwa na Yesu hakuna sababu ya kujidharau. Ni jambo kubwa na ni jambo la maana kuwa na Yesu katika maisha yako. Kwa hiyo leo tutaona akili za mwenye haki jinsi zilivyo. Na mimi naamini Mungu amenipa ujumbe huu kwa kusudi. Na mimi naamini katika ibada hii utajengwa, utabarikiwa na utafanya kama mwenye akili za mwenye haki. Tafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposema akili ni Kiswahili cha kawaida, cha kawaida kabisa, ambacho kila mmoja anajua akili, na tafsiri ziko nyingi. Wengine wamesema akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Mimi sikuja na tafsiri hiyo. Akili kibibilia sio nywele. Nywele ni nywele. Akili ni kipawa anachopewa mwanadamu. Anayempa ni nani? Ni Mungu. Akili ulionayo hujapewa na baba yako wa kimwili aliyekuzaa. Akili ulionayo hujapewa na mama yako aliyekuzaa. Akili ulionayo hujapewa na mjomba, hujapewa na babu, hujapewa na bibi. Akili ni kipawa ambacho Mungu aliyezifanya mbingu na dunia amekupa wewe. Kwa hiyo katika tafsiri nyingi, wewe ambaye unamjua Mungu ni vizuri kukamata jambo hili ya kwamba akili ni kipawa toka Mungu mwenyewe. Kwa nini Mungu ametupa akili? Kuna malengo. Lengo la kwanza, uwe na uwezo wa kufikiri. Uwe na uwezo wa kufikiri. Na wakati mwingine unaposikia Mungu, uwe na uwezo wa kufikiri Mungu ni nani? Mungu anafanya nini? Mungu anaweza mambo yepi? Wakati mwingine kwa sababu ya kushindwa kufikiri vizuri, imefika wakati mwanadamu aliyeokoka, aliyeko kanisani, anaweza kafikiri Mungu ni sawa na mume wake, Mungu ni sawa na mke wake, Mungu ni sawa na baba yake, Mungu ni sawa na fulani. Hapana, Mungu ametupa kipawa hiki cha akili ili tuwe na uwezo wa kufikiri. Lakini jambo la pili, uwezo wa kupambanua. Jambo la tatu, uwezo wa kuelewa. Akili ambayo Mungu ametupa ndiyo inayotusaidia kujifunza kile tunachofundishwa, kile tunachoelekezwa, na mwisho wa siku tunakielewa. Sasa akili ya wenye haki ni tofauti na akili ya wasio na haki. Na kutokana na akili ya mwenye haki kuna mambo matatu tunakwenda kuyaona. Haleluya. Jambo la kwanza ni kujua kama una kitu. Jambo la kwanza, mtu mwenye akili Na haki ndani yake, anajua na kitu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu amesema hakuna haja ya kujikunyata tukiwa mbele za Mungu. Yaani akili yako tu inakupa kuelewa, mimi hivi nilivyo nina kitu. Na mtu wa aina hiyo hawezi hata siku moja kusema sina cha kutoa. Kwa nini? Anajua ana kitu, anajua ana vitu, anaelewa, akili yake inampa kujua anamiliki nini na nini. Kwa hiyo kwa akili hiyo hawezi kusema mbele za Mungu hana cha kumtolea. Vinginevyo awe amegafirika, ameamua kuchagua uongo. Jamani, ni sawa sio sawa? Ukisema huna kitu wakati umevaa yeboyebo, wewe ni mwongo. Yeboyebo ni kitu kinaweza katolewa kwa ajili ya Bwana, na baada ya yeboyebo ukavaa kiatu. Kwa Mungu yanawezekana hayo. Kwa hiyo swala la kumwambia Mungu huna kitu cha kutoa, Mungu akikugredi gredi akakusasambua, anaona iko roho ya uongo imeingia ndani yako. Tunaelewana? Ni kazi ya akili. Jambo la pili, akili ya mwenye haki inamuongoza kujua kila alichonacho au kile ulichonacho yupo aliyekupa. Akili ya mwenye haki, yani unapokaa, unapoishi, unapofurahia maisha, siku zinakwenda, mwenye haki yeyote kwa kipawa alichojaliwa na Mungu, vile vita anavyovimiliki lazima ajue yupo aliyempa vitu hivyo. Sijui kama unanielewa. Hivyo vitu wewe ni wakili, wala sio vya kwako. Na ukitaka kujua, waulize waliotangulia, waliviacha kama vilivyo, wakaondoka wao. Kwa nini waliviacha? Sio vya kwao. Vyote tumevikuta. Na ukitaka tu kuelewa vizuri tu nikupe mfano wa kawaida. Fuatilia, kina mama wanajua. Kina mama mpo? Niwaulize swali tu la kawaida. Mtoto akizaliwa anazaliwa na nini? Basi uniambie. Naambiwa anazaliwa uchi. Yaani hata ka singlet ka mtoto hakuna anayezaliwa nako. Jamani, ni sawa sio sawa? Kwani singlet ina gharama gani ya mtoto? Kwani nazidi 5,000? Kwa nini mtu azaliwi nayo? Lakini tunapoendelea kukua na kuishi, tunavikuta vitu vingi ndani ya dunia hii, na kwa neema ya Mungu, Mungu anaelekeza, wewe fedha nenda kwa huyu, wewe ng'ombe kwa huyu, wewe nyumba kwa huyu, wewe gari kwa huyu, wewe baiskeli kwa huyu. Haimaanishi huyu anayemiliki kitu hicho ana akili kuliko wengine. Hapana, ni neema ya Mungu peke yake imesukumia hicho kitu au ulicho nacho ukipate wewe. Kwa hiyo akili ya mwenye haki huwa inamuonyesha na kumfafanulia ya kwamba vitu vyote nilivyo navyo yuko Mungu aliyenipa vitu hivyo. Kwa hiyo ikishafika wakati Mungu anahitaji kitu kwako, wala hakuna haja ya kuweka msuli, mguu mmoja nyuma mwingine mbele, umeweka tahadhari kana kwamba wewe ndiye mwenye vitu. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, chochote ulicho nacho, chochote unachokimiliki, akili yako kuanzia leo ikuonyeshe ya kwamba hicho ni mali ya Mungu aliye hai. Kama kuna mtu anayenielewa, nisikie makofi na vigelegele mbele za Mungu anayetupa vitu vyote. Unajua kuna mtu kabisa hana moyo wa shukrani. Yeye anafikiri duniani ni kula tu, ni kufaidi, ni kutumbua. Hapana. Mungu aliyekupa kuna zamu anahitaji aone. Unagundua nini katika hicho alichokupa? Je, akiomba? Je, akihitaji, unaweza ukatoa kama shukrani kwa huyu aliyekupa, kwa huyu anayekutendea?
Mungu anahitaji kuona hayo. Haleluya. Haleluya. Samueli wa kwanza. Nataka niseme maneno ya Mungu kwa ufupi kabisa. Halafu tulete hela kwa Bwana. Tulete vitu kwa Bwana. Mungu aliyetupa anahitaji kuona heshima yako kwake ni ya kiwango kipi. Mungu anahitaji hilo katika ibada hii. Na mimi nikupongeze kwa utayari wako. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Tusome mstari wa 27 na 28. Mstari miwili tusome. Samueli wa kwanza sura ya kwanza 27 na 28. Tayasoma maneno ya Mungu kama yalivyoandikwa. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana. Yeye akamwabudu Bwana huko. Ndiye kusoma. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Sema amina. Huyu ni mama mmoja mwenye akili za haki, aliyekuwa na kilio kwa muda mrefu, aliyekuwa na machozi kwa muda mrefu, aliyetembea katika huzuni kwa muda mrefu. Biblia inasema alikuwa na maombi mpaka ilipelekea kuhani Eli siku moja anamkuta hekaluni, akamfananisha kama mama mlevi. Anamwambia, utalewa mpaka lini? Hana anamwambia, la hasha, mjakazi wako si mlevi. Nina uchungu mbele za Bwana, maana ninahitaji msaada wa Mungu. Eli kuhani anamwambia, Bwana kutendee kama unavyotaka. Alikuwa ni mtu ambaye alimhitaji Mungu sana katika maisha yake, maana alidhalilika kwa mke mwenza. Kwa wakati ule alidhalilishwa, alifedheheshwa, alitendewa mambo mengi mabaya. Kwa hiyo moyo wake uliumia, alimhitaji Mungu. Sikiliza asubuhi ya leo. Ninaamini wewe unayenisikia asubuhi ya leo, kama mwanadamu, ziko vipindi ulimhitaji Mungu, ziko nyakati ulimhitaji Mungu, ziko nyakati ulitamani Bwana ashuke katika maisha yako akusaidie katika 1 2 3. Na nataka nikwambie, kwa sababu ya pendo la Mungu, Mungu aliyemsikia Hana, ninaamini na wewe ulishasikilizwa. Ninaamini na wewe ulishatendewa. Lakini yamkini baada ya kutendewa kuna kiwango fulani cha kufikiria kilipungua. Ulipelea katika viwango vya kimungu vya kufikiri. Paulo anasema, fikirini yaliyo juu aliko Kristo. Kuna wakati mwanadamu anafikiri dunia ni ya kwake, anasahau kama kuna Mungu aliyemleta duniani na atakayemwondoa duniani, lakini aliyeandaa makao huko mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, ziko nyakati tunamhitaji Mungu sana. Hata mimi namhitaji Mungu, na ziko nyakati nilimhitaji Mungu sana, na Mungu